Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Said Nyange Online TV. Tupo hapa leo kwa ajili ya kukuletea mada inayohusiana na habari ya itikafu. Kumbuka kwamba huu ni mwezi wa Shabani, lakini tukitoka katika mwezi wa Shabani panapo majaliwa ya nzima tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ipo siku ama katika misikiti mbalimbali huwa kunafanyika itikafu, na sisi ndio mada ambayo tutakuwa tukihusisha leo hapa, lakini siko peke yangu, niko na Sheikh Said bin Nyange ambaye ndiye atawasilisha mada inayohusiana na itikafu, na baada ya mada ambayo atawasilisha basi tutaweza kujua nini hasa ambacho kinahitajika kwetu sisi Waislamu. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, wapenzi watazamaji kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa muda huu tunaendelea na kipindi maalumu ambacho kitakuwa kinahusiana na itikafu ambayo tunatarajia itikafu hii ifanyike ndani ya msikiti wa Ijitimai Ramadhani ya mara hii kuanzia mwezi 20 hadi kuswaliwa kwa swala ya Idi. Kwanza ni kuitambulisha ni nini itikafu. Tunasema kwamba itikafu maana yake ni kukaa msikitini, kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya ibada tu, ikiwemo kusoma Qur'ani, kuswali swala mbalimbali za faradhi na za sunna, lakini pia kupata nafasi ya kuisoma Qur'ani kwa muda mrefu, kuleta adhkari mbalimbali, kuhutubia kwa Mwenyezi Mungu mtu juu ya makosa aliyoyafanya kwa siku za nyuma, lakini pia kukithirisha kuomba dua, na malengo zaidi na zaidi ni kuisubirisha Lailatul Qadri, kwamba usiku huu utakapofika iwe yeye yuko kwenye kambi ndani ya msikiti maalumu ili aweze kufaidika na kheri ya usiku huo. Sasa watukufu wa Islam, tunatoa wito rasmi kwamba insha Allah kuanzia mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu tunatarajia kufanya itikafu hapa msikitini Kidoti ndani ya msikiti wa Ijitimai. Itikafu ambayo tumeifanya kuanzia mwaka jana kwa hatua za awali. Kwa muda mfupi tulikusanya waumini wanaofikia kama 400 karibuni na 50 hivi, ambapo kwa mara hii tunatarajia tutakusanya zaidi ya Waislamu hao kutoka sehemu mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye Ramadhani ya mwaka huu na atuwafikishe kulifikia siku kumi hilo la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni kwa nini tufanye itikafu hii na kuitolea taarifa mapema kama hivi tukiwa ndani ya mwezi wa Shaabani? Ni kwa sababu tunaona kwa dhahiri kwamba Ramadhani nyingi zimepita kwetu, lakini ile athari ya uchamungu inayotakiwa inaonekana bado iko mbali na sisi kwa wengi wetu, kwa sababu kama ingelikuwa tunaifunga Ramadhani kama inavyotakiwa na tunafaulu kwa kupata uchamungu na kuupata usiku huu mtukufu, hali zetu zingelikuwa zimebadilika sana kutoka kubaya kwenda kuzuri. Lakini Waislamu sisi ambao tunafunga ndio ambao tunaendeleza yale mabaya tena kwa spidi kubwa kuliko ile spidi ambayo tumetokana nayo.
Kuonyesha kwamba lau kama ingelikuwa kweli saumu zetu zinakubalika na tunafikia malengo yanayotakiwa, kwa hivi sasa asiweko mwizi wala asiweko mtu mzinifu wala mlevi wala jambazi wala mtu fitina na kadhalika. Lakini hali hizi zote zipo kila kijiji, zipo kuliani, kushotoni, kwa kila kijiji, kwamba wewe ukiwepo hapa basi kuliani kwako kuna watu wanaofanya matendo haya kisha haya, lakini na kushotoni na mbele hali ndiyo hivyo hivyo. Sasa kwa kuzingatia kasoro kama hizi, tumeshaurizana sisi wana Kidoti na kuwashauri wenzetu wengine ambao wametuunga mkono juu ya kuona ipo haja ya kukaa kambi kwenye kumi la mwisho lote zima, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa ndani ya msikiti wa Madina kwa lengo la kuitakifu tokea asubuhi au kwa baadhi ya riwaya jioni ya usiku wa kuamkia mwezi 21, na alikuwa akiitakifu pamoja na wake zake wote, na isipokuwa yule atakayekuwa na dharura za kihaidhi. Na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wamedumisha kuitakifu ndani ya msikiti wa Madina mpaka wakaondoka duniani. Watukufu wa Islamu, watu wengi unapofika mwezi 20 fikra zao zinakuwa ziko kwenye kula na kuvaa. Kwa upande wa kina mama fikra zao kuu zinakuwa ziko kwenye kujipamba, vitu ambavyo hivi havina ulazima kwamba labda vifanyike kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbe ndani ya kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndilo kumi la kujisogeza karibu zaidi na Mola wake mtu, kuhakikisha biidhnillahi anasamehewa makosa yake na Ramadhani yake ile inakuwa ndiyo Ramadhani bora kuliko zote zilizopita. Sasa kwa kuzingatia haya ndiyo tukaamua kwa maksudi, badala ya baada ya kushaurizana kwamba kuanzia mwaka jana na mwaka huu pia tunatarajia hilo, kwamba tuwaalike watu sehemu mbalimbali waje hapa ndani ya msikiti wa Ijitimai ili wakae kambi kumwabudu Mungu. Na walillahi alhamdu, mwaka jana tuliliona hilo kwa wale ambao Mungu amewaleta hapa, na inshallah Mungu akitufikisha salama na amani tutaliona hili. Tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa na juhudi tatu muhimu. Kwanza, alikuwa akikesha karibuni usiku wote kwa kila siku ndani ya kumi la mwisho, lakini pia alikuwa akijitenga na wake zake, lakini pia alikuwa akiwaamsha ahali zake nyumbani wafanye ibada na wasije wakategemea kwamba labda peponi ataingia mtu kwa sababu mume wake au babu yake pengine kwa kuwa ni mtume. Walillahi alhamdu, walilifahamu hili wenzetu maswahaba. Lakini leo sisi kama tutaulizana kwa mtu ambaye ana miaka 60, 70 na zaidi ya hapo au chini ya hapo, ni mwaka gani ameitakifu ndani ya msikiti kumi lote la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni wachache miongoni mwetu. Sasa malengo ya kufanya itikafu hii ni kuwatoa watu kwenye fikra ya kula kula au kuvaavaa tu au kujipambapamba, na wawe kwenye fikra ya ibada, kwamba ndani ya siku 10 ambazo mtu ataitakifu msikitini atajisomea Qur'ani kwa spidi kubwa, kinyume na pale ambapo angelikuwa yuko nyumbani kwake. Lakini ndani ya siku hizo atapata kutubia kwa makosa yake, atayakumbuka tokea alipofikiria balighe. Lakini ndani ya muda kama huo atapata kuleta adhkari mbalimbali, atajipangia nyiradi mbalimbali, kwa sababu atakuwa ndio yuko kambi. Lakini pia atapata nafasi ya kutosha kabisa kumuomba Mola wake kwa mazuri ya dunia na kwa yale mazuri ya akhera. Na itikafu yetu hii haihusishi watoto wadogo walio chini ya miaka 7, bali tunawataka hasa watu wazima, vijana na watoto pia, wale ambao hawawezi kukojoa ndani ya msikiti, ambao ni kuanzia miaka 7 na kwenda mbele. Akihakikisha mtu kwamba mtoto wake anakojoa, basi huyo hatotufaa kuja kushirikiana na sisi kwenye itikafu ya mwaka huu biidhnillah, ambayo inatarajiwa ifanyike kuanzia mwezi 20, bali kuanzia mwezi 19 kikawaida huwa tunapokea wageni, lakini hasa ni kuanzia mwezi 20 hadi kuswaliwa kwa swala ya Idi, kwamba hata Ijumaa tunatarajia tutaswali ndani ya msikiti wa Ijitimai, msikiti ulio kwenye mazingira mazuri wenye hadhi nzuri. Kwa mtu yeyote atakayekuja hapa, basi atalipenda hili eneo, kwa sababu halihitaji hata mafeni. Tujalie umeme umezima, basi pia utajisikia raha kuwepo mahali kama hapa. Lakini vile vile kwa wale wazazi tunawasihi kuwashirikisha kikamilifu watoto wao kwenye itikafu hii. Kila mtoto ukimtoa mazingira ya mbali na akaja kwenye eneo kama hili la Ijitimai, basi hata yule mtoto atatarajiwa kubadilika kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kwa sababu ndani ya siku 10 zote alikuwa anashuhudia mazuri matupu ambayo lau kama sikuja hapa basi angeliyakosa. Sasa anaweza mtu akajiuliza, je, kwenye itikafu hii chakula kitakuwaje? Tunasema kwamba kwenye itikafu hii tunamtaka yule mwana itikafu baada ya kufika hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijitimai ajiandikishe jina lake na namba yake ya simu. Hatumlazimishi kuchukua pesa za kadi. Kwanza utaratibu huo hatuna, kwamba labda kadi ya chakula ni kiasi gani, bali tunaowataka ni waumini kumiminika kwa wingi, tushirikiane kwenye shughuli ya itikafu, na ifahamike kwamba itikafu na Ijitimai ni vitu tofauti. Unapokuwa kwenye itikafu, wewe msikiti na msikiti tu, isipokuwa kwa dharura ambazo zitakuwa zinabainishwa. Kwa dharura hii unaweza ukatoka kidogo na itikafu yako itakuwa imeungana, haijakatikana. Wala haturuhusi tena, haturuhusi kwenye shughuli yetu hii ya itikafu kuja mtu yoyote akiwa na biashara. Haturuhusi kwa mwanamme wala haturuhusi kwa mwanamke, kwa sababu ataziondosha zile akili kwenye lile lililokusudiwa kwamba mtu awe nalo tu, akileta dhana kwamba huenda Ramadhani hii ikawa ndiyo ya mwisho, kwa hiyo ni mwabudu Mungu ipasavyo, kama ni fidia ya kule kote niliko kupoteza katika Ramadhani zilizopita. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ni taarifa tunayoitoa kwamba itikafu yetu itakuwa ina utaratibu maalumu. Ukifika unaandikisha jina lako na uchukue shuka yako kwa ajili ya kulinda unadhifu wa msikiti wakati wa kupumzika. Unachukua na mswaki wako, unachukua na sabuni yako, huenda nguo zikachafuka, walillahi alhamdu, maji tunakuwa tunayo, utafanya usafi huo. Lakini kwa upande kwamba labda kwa upande wa michangilio, hatumlazimishi mtu njoo na kiasi fulani, wala hatutotoa bahasha kwamba labda tuchangieni kwa shughuli hii. Ukiwa unayo sadaka yako, basi tunakukaribisha, utaonana na wahusika, utatoa kwa ajili ya kushirikiana na zile sadaka nyingine kwa kuwafutarisha wafungaji, kuwalisha wafungaji futari na daku. Lakini hatuna malipo kwamba labda ukifika hapa uchangie pesa fulani, kwa sababu kikweli huwezi kuchangia, sababu unaweza ukaambiwa kila mwana itikafu atoe 100,000, iko wapi? Bali njo wewe, kama ni wewe ukiwa una pesa ya sadaka, ni mwezi wa Ramadhani, unahimizwa kutoa sadaka, Mahali panapokaa watu kwa ajili ya Mungu watakuwa wanahitaji kula, kunywa. Kama unao sadaka chukua we mwenyewe, ukiona pana haja basi utatasadak. Kwa hiyo tunawaombeni watukufu Waislamu tulijue hilo mapema, na tutaendelea kutoa taarifa hizi hatua kwa hatua ili tujiandae mapema pale ambapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala katufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuwe tunasubiri kwa hamu kabisa ule mwezi 20 kwa ajili ya kukaa kambi maalumu ndani ya msikiti wetu huu wa Ijitimai ambao una nafasi ya kutosha kwa wanaume na wanawake.
Naam, shukran, alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Said bin Nyange Online TV, kama ambavyo umepata maalumati waliozungumza kuhusiana na habari za swala zima la itikafu. Uchambuzi bila shaka kiasi tuseme kwamba umetosha, lakini sasa tuwe moja kwa moja na Sheikh Saidi ili kuweza kujua yale ambayo yatastahiki kwa kweli Muislamu, ni kipi hasa ambacho chastahiki kukifanya ama maandalizi gani ambayo yanastahiki. Basi tuwe pamoja na Sheikh Said Nyange ili kuweza kufaidika zaidi na kipindi chetu maalum hichi cha itikafu. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nilivyokujuvia kwamba Sheikh Saidi ndio mwasilishaji wa mada hii inayohusiana na habari ya itikafu. Itikafu ambayo itafanyika mwezi 20 mfunguo wa mwezi wa Ramadhani, panapo majaliwa hayo nzima, kwa ajili ya kuja kukusanyika katika msikiti huu ambao upo Kidoti Markazi hapa maarufu sana. Na Sheikh Said amezungumza mengi hasa kuhusiana na habari ya umuhimu wa lile jambo zima la itikafu. Lakini Sheikh Said, wangependa kujua watazamaji, ama tungependa kujua kwa ujumla, itikafu hii iko katika msingi gani? Ni njia ya faradhi imefaradhishwa ama ni njia ya suna? Na kama ni suna, basi umuhimu wake ukoje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suala la itikafu hukumu yake ina ikhtilafu, lakini kaulu ljumhur kwamba itikafu ni sunnatu muakkada, na wale waliosema itikafu kwamba ni wajibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumisha, lakini sisi tutachukua hii kauli ya wengi kwamba itikafu ni sunnatu muakkada, ni sunna yenye kutiliwa mkazo mkubwa sana, kwamba ndo inakurubiana na huo wajibu, kinyume na vile ambavyo tunaona sisi kwamba kama kwamba hatuna muda wa kuitakifu msikitini. Hii ni dhana iliyokuwa si sahihi, na ndipo pale ambapo unaona kwamba watu wengi kumi la mwisho wanafadhilisha masuala ya kula na kuvaa na kujipamba na kupamba kumbi zao, jambo ambalo halina umuhimu wote, linaweza likafanyika siku yoyote, mwezi wowote, lakini mtu anaacha lile la msingi, kumbe hatimaye inamalizika Ramadhani, anaondoka duniani hakufaidika na lolote dhidi ya kula na kukaa kwenye ukumbi mzuri tu.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka tumefaidika vya kutosha. Lakini Sheikh Saidi, itikafu hii ambayo inategemea kufanyika mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu 2024 katika maeneo haya hapa ya Markaz Kidoti, tungependa kujua wanawake wana nafasi gani katika itikafu hii?
Tunasema kwamba wanawake wanayo nafasi mfano nafasi ya wanaume, isipokuwa mwanamke anapoitakifu msikitini, ikiwa ana mume basi aitakifu kwa idhini ya mumewe, na ikiwa hana mume, pengine ni mjane au ni mtoto tu wa kawaida, basi anaitakifu msikitini kwa idhini ya wale wanaomlea au mawali zake, kiujumla tutasema hivyo. Na ambaye haruhusiki katika wanawake kuitakifu msikitini ni yule mwenye haidhi au nifasi. Lakini mathalani mwanamke ana damu ya istihala, basi hazuiliwi kuitakifu msikitini, atajihifadhi tu kwa hifadhi zinazotosheleza, kwa sababu Mama Aisha radhiyallahu anha amesema kwamba wao walipokuwa na itakifu kama ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka duniani, alikuwa mwanamke mmoja ambaye kamtaja ni Ummu Salama, alikuwa kapatwa na tatizo hili na alikuwa anajihifadhi mpaka anamwekea chombo wakati wa kusimama, kwamba ile damu inaanguka kwenye chombo, lakini alikuwa akiitakifu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke hatopata ruhusa hii kutoka kwa mumewe wakati anaye mume, basi na mtii mumewe na mjitahidi kufanya ibada huko nyumbani, lakini itikafu haiko nyumbani. Itikafu lazima iwe msikitini. Sawa ule msikiti unaswaliwa jamaa au hauswaliwi, lakini kwa mwanamme kuitakifu ndani ya msikiti ambao unaswaliwa jamaa, au kama itikafu yake itaifikia Ijumaa, basi anatakikana aitakifu ndani ya msikiti ule ambao atapata sala za jamaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ataswali Ijumaa. Na ndiyo ikawa sisi kwamba kwa mwaka jana tulidiriki Ijumaa moja hapa, lakini upo uwezekano wa kudiriki hata Ijumaa mbili tukiwa hapa hapa markazi kwenye shughuli ya itikafu insha Allah.
Naam, shukran. Je, Sheikh Saidi, labda kuna kipengele chochote ama kuna shuruti za itikafu? Maana kila jambo lina shuruti zake, lakini katika swala zima la itikafu ya msikitini kuna shuruti yote ambayo Muislamu amewekewa?
Masharti yatakuwa yapo kwa vile itikafu inafanyika msikitini.
Ndio.
Kwanza kwa upande wa wanawake ndio patazingatiwa kitu usafi kutokana na haidhi na nifasi, na hata pale ambapo mtu mathalani limemtokezea janaba la ndoto hivi, awe ni mwanamme au ni mwanamke, basi anatakikana kwanza atoke akafanye usafi huo. Na vile vile itikafu miongoni mwa sharti zake haikubaliki kuchanganyika wanaume na wanawake wakawa wamegusana kama labda wako nyumbani, bali inajuzu kuwemo wanaume na wanawake, likiwepo pazia ni vizuri zaidi kama ni hifadhi ya ziada. Na hata kama yule mwanamke anamuona mume wake yule au mume anamuona mke wake yule, inajuzu. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya itikafu ni hayo. Kwanza, kuto kuchanganyika wanaume na wanawake kiasi cha kugusana, au kwa upande wa wanawake ni kutokuwa na haidhi ima nifasi.
Naam.
Masharti ya ziada madogo madogo, inshallah hayo mtu atafaidika kwenye itikafu wenyewe. Tutaeleza biidhnillahi kila kitu, masharti ya kukaa ile itikafu wenyewe na yale ambayo yatabatilisha itikafu, yanayosuniwa katika itikafu na mengine na mengine yote inshallah yatakuwa na vijipindi vidogo vidogo vya nusu saa, pamoja na kuruhusi wale wanaitikafu kuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na dini yao, hasa katika maswali yale ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shukran mpenzi mtazamaji wa Sheikh Said Nyange, Sheikh Said bin Nyange Online TV, tupo na kipindi maalum cha itikafu ambacho tunazungumza pamoja na Sheikh Said Nyange hapa. Na Sheikh Said, labda katika itikafu hii, katika swala zima la uingiaji msikitini, labda pengine kuna fursa ya mtu kwenda kufanya pirika zake za kimaisha halafu akaja katika itikafu, ama itikafu hii inakuwaje hasa?
Malengo hasa kwamba atakayekuja kwenye itikafu akusudie kukaa msikitini, na uzuri wa itikafu isipungue masaa 24, na yawezekana ikazingatiwa ni itikafu hata kwa muda mdogo tu kiasi cha kuswali rakaa mbili za sunna na kutoka.
Ndio.
Lakini malengo yetu sisi hasa tukisema ni itikafu ya siku 10, pasipo dharura ukiingia hapa basi ukuta ule kule na ule kule ndo unazunguka hapo, wewe umejifunga na msikiti.
Ndio. Huwa umejifunga msikitini.
Lakini dharura zinazingatiwa. Mfano kama mimi mmoja katika watendaji wakuu, yawezekana ikaa kunahitajika mambo kule, kwa hiyo haitowezekana kwamba ndo niwemo msikitini nisitoke.
Ndio.
Tutakuja kuzieleza insha Allah kwa kituo kwenye itikafu wenyewe ni dharura zipi anaruhusika mtu kutoka ndani ya msikiti na itikafu yake ikawa haijakatikana, na zipi au kwa dharura zipi akitoka itakuwa itikafu imekatikana. Lakini kivizuri zaidi kwamba ukiingia hapa unakuwepo hapa, hutoki isipokuwa kwa dharura hizo za usafi, kwenda chooni, joto limezidi, kuoga kidogo na kurudi hapa, na kwa hapo utapata ladha kabisa ya kumwabudu Mungu, maana pengine utasoma zaidi ya hitima tatu ukiwepo hapa ndani ya msikiti wa Ijitimai usiku mchana.
Ndio. Naam, mtazamaji, kama ambavyo umepata maelezo kutoka kwa Sheikh Said Nyange, Ni swala zima la itikafu ambayo itafanyika mwezi 20 Ramadhani hii ya 2024 katika mwandamo wa tunasema mwandamo ambao tumezoea, mwaka ambao tumezoea. Lakini Sheikh Saidi, kulikuwa kuna mapungufu yapi ambayo yalijitokeza katika itikafu iliyopita ili itikafu mara hii iwekwe katika hali nzuri zaidi?
Walillahi alhamdu, ni swali zuri sana. Itikafu tuliyoifanya mwaka jana tulikuwa tuko jizani.
Ndio.
Kwanza hatukujua tutakuwa na watu wangapi, ni mara yetu ya mwanzo na siku 10 sio maskhara.
Ndio.
Lakini walillahi alhamdu, Mungu alishusha kheri zake. Watu wote hao walikuwa wanakula riziki zao, na tutasema kwamba wakushiba na shiba, ile kuwa pengine hakushiba ni kama bahati mbaya, na hatukuwa na usumbufu mkubwa kiasi hicho, kiasi ambacho labda utie kasoro ile itikafu, pamoja na kuwa hatukuwa na mfadhili na hatukuwa na maandalizi ya muda mrefu, lakini walillahi alhamdu biidhnillah tulikwenda kadiri ambavyo Mungu katuwafikisha, na wale watu 400 na kidogo wakawa ni saizi ya mzigo wa kubeba sisi.
Ndio. Ndio. Tathmini yako inasemaje kuhusu habari ya watu ambao wamehudhuria? Ni Kidoti zaidi au ni nje ya Kidoti?
Tathmini kwa upande wa gharama, tathmini kwa upande wa watu.
Tathmini ya jumla wale upande wa watu ambao wamehudhuria katika wamejitokeza katika mwitikio wa itikafu ni kutoka katika maeneo husika Kidoti au pengine nje ya Kidoti?
Tathmini yetu inaonesha ama kwa upande wa tathmini ya wale waliohudhuria kwa idadi jumla, kama tulivyosema ni watu 400 karibuni na 50 kwa mujibu wa rekodi zetu hizi za maandishi.
Naam.
Na watu hawa wengine walikuwa ni wa Kidoti hapa kama ni wenyeji, lakini pia tulikuwa tuna watu ambao walitoka maeneo ya Bububu, wengine maeneo ya Mpendae, wengine walitoka upande wa Matemwe, wengine walikuwa wanatoka Kilimani Tazari, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Pangawe, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya kijiji kinachoitwa Bwereu ambacho ni jirani ya kijiji cha Kidoti, na kila eneo lilikuwa limekusanya watu kadha.
Ndio. Naam.
Lakini wengine walitoka maeneo ya Mangapwani huko njia ya Bumbwini, kuna wengine walitoka maeneo ya Kivunge kama Geuni, na wengine walitoka maeneo ya Tazari. Walillahi alhamdu, mpaka ndugu zetu kutoka Tumbatu tulikuwa tunao kwenye itikafu ya mwaka jana. Wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Mwera huko, na wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Magomeni, Mahonda, Mkokotoni, Bumbwini, na kuna wengine walikuwa wanatoka maeneo ya kaskazini kama Chanjani huko, na wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Kinyasini, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Fukuchani, wengine walikuwa wanatoka Kenya. Tulikuwa tunao ndugu zetu kutoka Kenya, karibuni watu 10 wanaume na wanawake, Kenya Mombasa.
Mashallah. Naam.
Walipata taarifa ghafla, lakini walijilazimisha, walillahi alhamdu. Wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Kendwa, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Nungwi, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Kinduni, kuna wengine walikuwa wakitoka maeneo walitoka maeneo ya Kendwa, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Mahonda, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Kigomani, wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Kandwi, Donge, takriban maeneo mengi kutoka mjini pia tulikuwa tunao hapa. Wengine walikuwa wanatoka maeneo ya Mtoni Kidatu, na walillahi alhamdu tulichukua pamoja na namba zao za simu, ambapo muda si mrefu tutaanza kufanya mawasiliano nao na kumuomba kila mtu mmoja angalau kwa uchache aje na mtu mmoja.
Naam. Naam.
Lakini pia kuna wengine walikuwa Kwa upande wa wanawake wanatoka sehemu kama hizo tulizozitaja, lakini wengine inaonekana walikuwa wanatoka Fuoni, wengine Sebleni, wengine Kwarara, wengine Fuoni, wengine Jumbi, wengine Mwembe Njugu, kuonesha kwamba tulikusanya watu wa maeneo mbalimbali, wengine Migombani mjini huko, wengine Kibanda Maiti, wengine Soda maeneo ya kule, wengine wanatoka Magogoni, wengine wanatoka Chumbuni, wengine wanatoka sehemu za Mpendai, wengine wanatoka sehemu za Tomondo. Na kila aliyekuja basi ikaja na mwenzake zaidi ya mmoja. Maeneo mengine walikuja wengi tu kama maeneo ya Kazole, Mtoni Kidatu, Maungani, tulikuwa tunao wageni kama hao. Lakini vile vile tulikuwa tunao wenzetu wa maeneo ya Shangani, pitana zako shamba huku, wengine wanatoka Shauri Moyo, wengine wanatoka Chaani, wengine wanatoka maeneo ya Mtoni kwa Kisasi, wengine walikuwa wanatoka Mfenesini, na wengine walikuwa wanatoka maeneo ya mjini Malindi huko. Ala kulli hali, tulikuwa tuna watu mfano huo ambao wameshiriki itikafu yetu ya mwaka jana.
Naam, Sheikh Said, kama ambavyo umetoa tathmini ya waliohudhuria katika itikafu iliyopita mwaka jana, Ramadhani mwaka jana, lakini ukasema kwamba umependelea ama umependekeza kwamba kila Muislamu ambaye ameondoka katika itikafu basi badala yake angalau kwa uchache aje na mtu mmoja. Tunapata jawabu kwamba itikafu ya mwaka huu ya Ramadhani hii ambayo iko mbele yetu tukijalo, ni kwamba kama itafanyika hivyo juhudi ya Waislamu wenyewe, wahudhuriaji itakuwa ni wengi zaidi. Kama alikuwa ni wahudhuriaji 400, kwa maana kimo cha chini itakuwa na wahudhuriaji 800.
Ndio.
Lakini wito wako kwa Waislamu mbali ya kuhudhuria, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, una wito gani?
Kwa wale ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi za wasaa wa kimaisha, tunawaomba waitumie fursa kama hii ambayo ndani yake mnakuwafutarisha wafungaji, lakini si hilo tu, hata kuwapa nguvu kwa upande wa kula daku, kwa sababu mahitaji mengi tunahitaji.
Naam. Ndio.
Allahu Subhanahu wa Ta'ala anajua ni vipi mwaka jana tumeenda, lakini hatukuwa na mategemezi ya popote pale kwamba labda huyu atatusukuma angalau kwa kudhamini siku moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kuna watu ambao Mungu kawapa wasaa wa nafasi, sio vibaya kunitaarifu kwamba mimi nitadhamini chakula cha siku moja, nipe makisio au chakula gani kitahitajika.
Ndio.
Sawa, akiona atakipikisha huko au atakileta hapa kwa ajili ya mapishi. Walillahi alhamdu, wapishi tunao wanaume na wanawake.
Naam.
Kwa yule ambaye anahisi mimi nitadhamini maji ya kutosha kwa watu hata 1000 kwa siku zote, basi tunamkaribisha juu ya hilo. Kwa yule ambaye atahisi mimi nitadhamini maji ya siku moja au kinywaji chochote anachohisi kitakuwa ni kizuri, mimi nitadhamini futari ya siku moja, ya siku mbili au nusu siku, basi mlango wetu utakuwa uko wazi na tutatoa namba za mawasiliano kwa kuwasiliana na vipi tutawaelekeza. Na tunapenda zaidi kwamba ikiwa mtu atakuwa na wasaa wa kuleta sadaka yake ailete mwenyewe, au atafanya mawasiliano pengine hana nafasi hiyo, basi tutamfata huko kufikisha, na inshallah tunamwahidi Mungu kwamba tutaitumia sadaka yake hiyo kama alivyokusudia, na mwenyewe atakwenda kufurahia siku ya Kiyama.
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji. Kama ambavyo Sheikh Said hapo amefafanua juu ya swala zima la watu ambao wanatarajiwa kuingia hapa katika itikafu ambayo itafanyika mwezi 20 Ramadhani mara hii 2020 mwaka 2020 24 katika eneo la Markaz Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema kwamba fursa iko wazi kwa wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuleta sadaka zao, ima kwa futari ama kwa daku. Lakini pia ujue kwamba kuna umuhimu katika jambo hili la Kiislamu, katika mambo ya Kiislamu, kwamba mwenye kufanya wema mmoja mbele ya Allah Tabaraka wa Taala ameweka kima cha chini kabisa ama kiwango cha chini, unapata ujira wa thawabu 10 tuseme, ama unapata kima cha chini 10, lakini kadiri nia yako ilivyokuwa safi, azma yako ilivyokuwa nzuri, Basi Allah anazidisha ujira zaidi ya 10, yani moja unapata kwa 10 mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sheikh Saidi, tuende katika swala zima la kufunga kipindi sasa. Katika mazingira yenu ambayo mlionayo hapa Markaz Kidoti, mkoa wa Kaskazini A Unguja, mazingira yake yakoje? Labda pengine wengine hawajapata kuhudhuria, lakini wanaweza kuwa wanajiuliza maswali, tukienda katika itikafu huko hakuna usumbufu labda vyoo ama mambo mengine katika msikiti huo, unazungumziaje swala hili?
Kuhusiana na swali hili kwamba tunatarajia hapatakuwa na usumbufu wowote, ingawa kwa hivi sasa kwa muonekano wa msikiti unahitaji mambo mengi, kama kwa upande wa mafeni hayo, kama unavyoyaona mafeni ya mbele hayaendi wala hayasaidii kitu, lakini tunayo mabomba hapa ya ndani ambayo hatujayafunga, na mara hii tulikuwa tunakusudia yule nyenje kama inasomwa adhana au mawaidha pia akimbie, kwamba usiweko usumbufu hata mdogo kwa sababu ya sauti.
Naam. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Sasa tunazo bomba ambazo hatujafunga, lakini hili tunakusudia litakaa sawa. Kwa upande wa mazingira kama ya vyoo, inshallah tunatarajia hakuna ambaye atakuja hapa na kulalamika, labda iwe kakusudia kuja kutafuta kasoro zetu, ni wanadamu atazikutia, lakini kama kaja yeye, kama anakuja kushiriki shughuli hii, basi lile lenye kasoro na yeye atakuwa ni mhusika, lakini hatutarajia aliyekuja kuitakifu kwamba labda ndo akasafishe vyoo au akafukue nini ile bomba pengine imeziba.
Binadamu hakosi kasoro. Naam. Naam. Ndio.
Na tunawaambia Waislamu mazingira yetu hapa ni mazuri. Yeye mwenyewe mtu akifika hapa atasema kweli lile nililoambiwa, pamoja na kuwa madhaifu madogo madogo yapo ikiwemo vitandiko, lakini walillahi alhamdu, kuipata pepo kuna kupata pepo kuna sababu nyingi.
Ndio.
Hata ile mtu kama atakanyaga chini, mwingine hamna vitandiko, Sheikh Salum, hamna vitandiko, basi ipo hadithi sahihi inasema kwamba haipati vumbi miguu ya mja akiwa fi sabilillah, na hiyo ni fi, na hii ni fi sabilillah tunaitolea taarifa.
Sawa sawa. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Halafu mtu huyo akienda akakanyaga moto. Kama mathalani mtu atahudhuria hapa na ikawa vumbi vumbi kidogo, basi ashukuru, kwa sababu vumbi litakalompata mtu akiwa fi sabilillahi, basi moshi wa moto wa jahannam utakwenda kustahi vumbi hilo, kwa maana huyu mtu moshi wa jahannam hautoingia kwenye pua zake, kadhalika haendi kukanyaga moto, atakuwepo wapi?
Hapana.
Peponi. Kwa hiyo kwa yote yule ambaye atahudhuria hapa akayaona mapungufu yetu, ikiwemo pengine anaingia vumbi vumbi kidogo, basi amshukuru Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anapata vumbi zuri la fi sabilillahi, tofauti na kuchimba choo chake nyumbani huko au kukaa barabarani akapata vumbi la macho.
Ndio. Na fi sabilillah.
Vumbi la hapa lina thamani.
Naam, shukran mtazamaji wa Sheikh Saidi bin Nyange Online TV, kama ambavyo tunakupa taarifa hizo za itikafu ambayo itafanyika mwezi 20 Ramadhani hii ya 2024 panapo majaliwa hayo nzima, katika eneo la Markaz iliyopo Kidoti, mkoa wa Kaskazini A Unguja. Lakini ubora wa mambo hasa basi ni kuweza kufika katika eneo hili na ukaweza kujionea mazingira jinsi ambavyo yalivyo, na usio mbali ama muumini, kama ambavyo tumesema, kwa yule ambaye atakuwa na fursa, basi kuna umuhimu naye vile vile wa kuweza kujitolea kile ambacho Allah amekujalia, mbali ya zile huduma za kuweza kufutari, mbali ya huduma ya kula daku, lakini pia vile vile halikadhalika kama utakuwa na fursa ya kuleta kikalio, yani nitakusudia kwamba busati au mkeka, vile vile itakuwa ni nafasi moja nzuri hapo nzuri ambayo umejiwekea mbele Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa yule ambaye atakuwa anahitaji mawasiliano kwa ajili ya kujua ratiba zote za itikafu na anataka kuchangia, basi mawasiliano apige simu kupitia nambari ya Zantel ya tatu ni 0773 65 43 34. Nitarejea namba ni 0773 65 43 34. Namba hii ni mwenyewe Sheikh Said Nyange ambaye ninaye katika kipindi hiki. Lakini pia ukitaka kutuma chochote,
Kuna namba maalum itatolewa.
basi inshallah tutaweka vile vile namba yetu ambayo itakuwa inapita katika channel yetu hapo. Hiyo ni namba maalum kwa ajili ya kuweza kuchangia kile ambacho utakuwa na uwezo nacho, na Sheikh amesema Ukija mwenyewe itakuwa ni aula zaidi, au kama utamtuma mtu basi laisa mushkil, bi maana kwamba hakuna tatizo la aina yoyote. Sisi kwa kumalizia kipindi hiki nimpe fursa Sheikh Said Nyange maneno ya mwisho kabisa kumalizia, ili tuweze kufunga kipindi na tukutakie kila la kheri. Naam Sheikh Said.
Kwa hitimisho tunasema kwamba kwanza tunawashukuru wale wote ambao watakuwa wanatuangalia, na la muhimu zaidi ni kuzingatia kwamba tunalolitangaza hapa ni suali la itikafu, jambo ambalo sauti yake ni nzuri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ni nani tena dunia hii, ni mtu gani dunia hii ana kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu waende kupata radhi za Mungu, hatimaye kupata pepo, hatimaye kupata radhi za Mungu. Kwa hiyo sauti hii tunayoitoa ni sauti inayokuita kwamba uje ushirikiane na sisi kuja kuitakifu hapa inshallah kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naweka imani kabisa hakuna litakaloharibika ambalo Mungu kalipangilia litengenee halafu likaharibika kwa kuwa wewe umekuja huku. Lakini na hata kama hutokuja utakaa huko, basi huna utakalolitengeneza ambapo Mungu kalitakia hilo liharibike. Na tufikirie kwa kina kabisa, kama hutoitakifu Ramadhani ya mwaka huu siku 10,
Naam.
jifikirie, una uhakika wa kuifikia Ramadhani nyingine ukaja ukafanya marekebisho hayo? Kwa hiyo la muhimu ni kukadiria kwamba huenda Ramadhani hii ikawa ndiyo ya mwisho, na usipofanya marekebisho utakuwa ni mwenye kupata hasara. Kwa hiyo jipange kadri ya kujipanga. Imeshindikana, basi mwezeshe mtu mwingine afike hapa tushirikiane naye, nawe utakuwa umepata kheri, kwa sababu umemtambulisha njia ya kuja hapa Kidoti Markazi na yeye akashiriki kwenye itikafu hii. Na tusisahau pia itikafu yetu tunakaa msikitini wanaume na wanawake. Wanaume wanawahudumu wao kama ni wanaume kwa upande wa nyakati za kupata futari na daku, na wanawake na wao wanawahudumu wanawake. Kwa hiyo lisije likaleta wasiwasi hili. Inshallah tutakuwa tuko hadhiri na macho juu ya kuhakikisha mazingira yetu yanadumu kuwa salama, na kila pale ambapo tutahitaji ushirikiano wa wengine juu ya kuweka mazingira yetu salama, basi tutafanya hivyo. Kwa hiyo
Mtazamaji, naam. Mtazamaji wa Sheikh Said bin Nyange Online TV, tukutakie utazamaji mwema wa channel yetu, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili kuweza kupata mawazo yako. Utakapokuwa umesubscribe channel yetu hii, basi itakuwa ndio mwanzo kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinarindima kupitia channel hii. Ni taaluma mbalimbali, maalumati mbalimbali ya darsa na mambo mengine ya kielimu katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo usisahau, tunakusisitiza kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Shukran, hatuna cha ziada kwa leo, bali tukutakie utazamaji mwema. Wako mtangazaji ni Salum Khatibu bin Kombo.